Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Mwanangu, natumai unatumia rangi sahihi katika nyumba yako. Usiruhusu watoto wako kuiharibu na kuua thamani yake kwa uchafu.
Baba, iko salama hii, hawawezi kuthubutu.
Weka ulimwengu wa rangi ndani ya nyumba yako kwa kutumia Vinyl Silk Emulsion kutoka Sadolin Steel. Ni aina gani ya rangi unayotumia? Natumai unatumia Sadolin.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania. Siku ya leo tukiwa tunatokea katika maonyesho haya ya 39 ya Sabasaba. Lakini mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, kipindi cha Mimi na Tanzania ni kipindi cha jamii, ni kipindi cha Watanzania kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, kwa ajili ya afya ya Mtanzania. Na tulichokifanya basi katika maonyesho yote tumetembea kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, swala zima la maji. Tunakuwa tukisema kila siku maji ni uhai. Tunasikia kila siku kwamba hali ya hewa inaendelea kukauka kwa maji maeneo mengi nchini. Watu wanatembea na muda mrefu kwenda kutafuta maji. Tunaambiwa watoto wengine wanaacha shule wakisaka maji. Ndoa nyingi zinavunjika kutokana na kutafuta maji. Wanawake wengi wanalala nje wakitafuta maji. Kwa nini leo hii tumewaletea kipindi hichi? Tunataka tupunguze adha hizi na tujifunze mengi kuhusu teknolojia hii mpya ambayo inaleta mapinduzi katika kunywa maji safi, kuhakikisha watoto wanakwenda shule muda unaotakiwa, na ndoa zinaendelea kudumishwa, na wanawake na wanaume kwa ujumla wanaleta maendeleo katika nchi hii. Nitamtambulisha kwenu mtu ambaye atatuelezea teknolojia hii na maji haya leo hii, kwa nini wako hapa na utofauti gani ambao wamefanya katika kuleta mabadiliko ya hali halisi ya maji tunayokunywa na jinsi tunavyoweza kupata afya njema kwa kutumia teknolojia hii ambayo tumegundua ni ya bei rahisi sana kuliko chochote kile. Mpenzi mtazamaji, tunaye Mtanzania mwenzetu, kaka yetu, ndugu yetu. Ujitambulishe wewe ni nani na unafanya kazi kama nani katika kampuni hii?
Kwa jina naitwa Peter Mlai na natoka kwenye kampuni ambayo inashughulika na kusafisha maji inayoitwa Water Purifiers East Africa Limited. Tumeona kwamba tatizo kubwa la Watanzania ni kupata maji safi na salama kwa ajili ya kunywa na hata kupikia na kufua na matumizi mengine yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya usafi na usalama wa Watanzania.
Na toka mmeanza kufanya biashara hii, mmeanzisha hii kampuni mpaka sasa hivi mmeona mabadiliko gani kwa Watanzania ambao wengi wakiwa wanawake ambao wananunua vitu, wananunua machupa haya, wananunua vifaa hivi kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye nyumba zao?
Kwa sababu haya machujio kazi yake kubwa ni kuchuja yale maji ambayo yanapatikana kwenye yale mazingira ambayo wanaishi. Kwa mfano tukichukua kwa mfano Dar es Salaam, maji ya Dawasco, kutokana na kwamba yanatoka mbali, yanachanganyika na maji machafu njiani, kwa hiyo yanakuwa sio salama kwa kunywa wakati wanaohitaji kunywa. Kwa hiyo unakuta wanakwenda kununua maji ya chupa wakihofia, na maji ya chupa yamekuwa ghali mno, lakini machujio haya yanasafisha maji, yanaondoa vumbi lote lililoko kwenye maji, alafu yanasafisha na kuondoa mpaka wale vimelea wote walioko kwenye yale maji. Kwa hiyo inakuwa ni maji safi na salama kwa kunywa, na wengi ambao wameyatumia haya wanaambia kwamba maradhi ya tumbo yamepungua sana, na watoto wao wameweza kunywa maji mengi ambayo yana usalama, na mahudhurio yao shuleni yameongezeka ambayo yanatokana na magonjwa ambayo yanatokana na maji safi na maji machafu.
Na mmefika ni Dar es Salaam tu au mko mikoani? Kama kuna watu mikoani wanawatazama na wanapenda kununua vifaa kama hivi.
Utaratibu huu tumeanza na mikoa na tumeanza na Kilimanjaro na Shinyanga. Tayari tuna mawakala ambao wako kule. Moshi tunaye Bwana John Limo ambaye yuko Majengo pale, na watu wote wakienda pale wanaweza kupata kutoka maeneo ya Moshi wanaweza kupata. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba haya yamewafikia wale wakulima kule waliko, na bei zenyewe tumezitizama ili kwa sababu tunajua kabisa kipato cha Mtanzania sio kikubwa.
Kwa hiyo na bei ya haya machujio sio kubwa, ni ambayo mkulima anaweza akayanunua, ni kwenye shilingi 100,000, 120,000 mpaka yafike huko wanakohitaji
Haya ni machujio kwa ajili ya matumizi ya nyumba.
kwa ajili ya matumizi ya nyumbani haya.
Tuongelee, mna mpango gani wa kutengeneza machujio makubwa, au mna mpango gani, mkakati gani mlionao kufanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha maeneo kama hospitali au mashuleni kunakuwa kuna machujio ya namna hii badala ya wagonjwa kununua maji au kuletewa maji kutoka nyumbani ambao saa nyingine hayana usalama?
Sasa hivi kwa mfano Bosch Hospital ambayo yuko Kimara tayari ni wateja wetu wazuri tu wa haya, wameyaweka mpaka kwenye mawodi watu wanaweza kunywa. Lakini tuna mpango kwa mashule. Kwa mashule kuna machujio ambayo yanaondoa wadudu wote na yanatumia coolers, ambapo watoto wakienda wanaweza kuyapata hayo machujio, maji safi na salama ya kunywa. Alafu kwa community kubwa, kwa jamaa kubwa kama vijiji na viwanda, tunayo machujio yale makubwa ambayo yanaondoa mpaka fluoride ambayo ni tishio kwa watu wanaokaa mikoa ya Arusha na Moshi kwa ajili ya ile fluoride ambayo iko kwenye yale maji, na inaondoa kabisa fluoride yote.
Mzee Mlai, biashara kama hii lazima ithibitishwe kwa sababu inahusu uhai, inahusu maisha, inahusu afya ya mtumiaji. Mna uthibitisho wowote unaoonyesha kwamba mmeruhusiwa na labda wakemia wakuu wamewapitisha kwamba mnachokifanya kinakubaliwa na maji yanayochujwa yanaweza kutumika na yana afya kwa mtumiaji?
Sawa kabisa. Wakati wa mwanzo tulipopata hii teknolojia hatukuingia sokoni mpaka tuhakikishe kwamba kweli maji haya ni safi na salama. Tulienda kwanza kwa TBS, tulipeleka mafilta haya kwa TBS, walichuja maji, kwanza waliotesha bakteria kwenye maji, E. coli bacteria, coliform bacteria pamoja na salmonella kwa ajili ya magonjwa ya kuharisha na typhoid. Na baada ya kufanya huo utafiti waligundua kwamba vimelea vyote hakuna hata kimoja kilichosalia. Vile vile tulienda mpaka kwa mkemia mkuu ambaye naye tulimpelekea maji ya Dawasco. Kitu alichofanya ni kwamba alicheki yale maji na bahati mbaya alikuta kwamba yako contaminated, yalikuwa na coliform bacteria na E. coli fecal bacteria, coliform bacteria. Na baada ya kuyachuja kwenye mafilta haya hakuna hata mmoja aliyebakia bakteria hata mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo tuliagiza sasa kutoka India. Hii product ni product ya India. Kwa hiyo SGS ambao wako India kwa niaba ya TBS walikagua tena kule na waliona kwamba yamekwenda sawasawa na jinsi ambavyo yametengenezwa, na ndio tukapata oda kubwa. Na tulipoenda kuwaona tena TBS wakatuambia tunaweza kuingia sokoni, na ndio maana tuko sokoni baada ya kupata uhakika kwamba ni maji safi na salama na hakuna bakteria wote au vimelea vyovyote vinavyosalia kwenye hayo maji baada ya kupitia kwenye machujio haya.
Kabla hatujaenda kwenye teknolojia yenyewe, labda tuonyeshe kithibitisho chochote ambacho Watanzania wangependa kuona kama mna certificate ambayo inaonyesha mmeruhusiwa kufanya biashara hii na mmeruhusiwa kwamba kazi mnayofanya maji haya ni masafi na wanaruhusiwa kunywa na kuyatumia Watanzania wote.
Hii hapa, hii certificate ni kutoka TBS.
Hii imetoka TBS.
Kwanza ndio hapa waliotesha wale bakteria kama nilivyosema pale mwanzo kwamba walikuta kwamba kuna coliform bacteria, E. coli bacteria na salmonella kabla ya hawaja kuchuja, na baada ya kuchuja wamegundua kwamba hakuna bakteria yoyote aliyesalia kwenye yale maji.
Kwa hiyo hii ndio inasema coliforms not detected. E. coli not detected. Salmonella not detected. Anasema remarks, according to the test results, the water filter managed to filter out microbes in the contaminated water. Kwa hiyo mlifaulu test ya kwamba mnaweza kuchuja maji na yakawa masafi.
Alafu haikuishia hapo, tulikwenda tena kwa mkemia mkuu ambapo kwanza yale maji ya Dawasco yalikuwa contaminated, yalikuwa na coliform bacteria na fecal coliform bacteria, na baada ya kuchuja yale maji yalionekana kwamba bakteria wote wameondoka, na remarks zao zilikuwa kama ifuatavyo.
Hii Hii ni kutoka kwa mkemia mkuu, imesainiwa na Bi Gloria C. Omari ambaye ni Acting Chief Government Chemistry na Florida N. Tumbu ambaye ni analyst. Remarks zao zinasema, from the above results it is our opinion that the sample labeled as Dawasco water before filtration was contaminated by coliform and fecal coliform bacteria, while the sample labeled as borehole water was free from contamination. The sample brought to us, which was labeled as Dawasco water after filtration, was free from contamination. Kwa hiyo maji yaliyopelekwa yalikuwa yako contaminated ya Dawasco. Baadaye mlivyochuja hakuna contamination, hakuna bakteria. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tutarudi kusudi tuweze kuonyeshwa teknolojia hii ambayo inatoa maji machafu kutoka kisimani. Hata ukichimba kama una maji kidogo nje tu chini ukachimba koja ukachuja yale maji unaruhusiwa kunywa. Kwa hiyo unakuta hata muda wa kuchemsha hauchemshi tena maji. Kukata miti hatukati miti. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira rafiki. Ndio maana kipindi hiki ni muhimu sana kwenu watazamaji. Usiache, usiondoke, tunarudi tuangalie teknolojia hii uweze kuelewa kwa nini tunazungumzia maji safi. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, endelea kutusikiliza.
It all started with a vision. A vision that changed the way we look at news in black and white. Entertainment, business, sports, talk shows and soaps, giving you a day-to-day weather forecast as well as social networks interactions. Tanzania Entertainment Network Channel, now available on DSTV, channel number 292.
Katika kuthamini mchango wa elimu na umuhimu wake katika jamii ya Kitanzania, Channel 10 inatoa punguzo mahsusi kwa taasisi za elimu, vyuo na shule mbalimbali kurusha matangazo yake. Ofa hii ni kwa muda wa siku 7 mara 4 kwa siku, jumla matangazo 28 kwa wiki kwa gharama ya shilingi 400,000 tu. Kiwango hicho ni bila ya VAT. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na idara ya masoko Channel 10 kupitia nambari zifuatazo. Channel 10, kilicho bora kabisa.
Ni Mimi na Tanzania, Jumapili saa 3:30 usiku, Channel 10, kilicho bora kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Mimi na Tanzania ambapo tumefanikiwa kukutana na teknolojia muhimu sana kwa Watanzania, kwa familia zote za Kitanzania, hasa wanawake wanaoteseka kwenda kutafuta maji mtoni, kurudi kuja kuyachemsha. Wao ndio kukata miti, wao ndio kupoteza muda, watoto wanaacha kwenda shule kwa sababu ya maji. Lakini tumekutana na teknolojia hii na tumesema kwa sababu kipindi cha Mimi na Tanzania ni kipindi cha jamii, lazima mjifunze hili. Lakini kabla sijataka kuonyesha teknolojia hii, wapenzi watazamaji, sasa nataka mchukue kalamu au chukua simu yako, andika ujumbe wako, acha nafasi, tuma ujumbe wako mfupi kuhusu swala zima la maji, utapata wapi, kama chochote unataka kuuliza, kama kuna habari yoyote unataka kutuletea, kwenda kwenye namba 15401. Narudia, andika MNT, acha nafasi, andika ujumbe wako mfupi, tuma kwenda namba 15401 na tutasoma ujumbe wako na tutafuatilia unachokiomba au chochote unachotaka kukijua kutoka katika kipindi cha Mimi na Tanzania. Mzee Mlai, watazamaji wanakutizama, wanapenda kuona hii teknolojia ambayo inatoa maji machafu na mwishoni wanakunywa maji masafi. Tuelezee teknolojia hii ikoje?
Kwanza, hii teknolojia inatumia machujio aina tatu. Ya kwanza ni hii hapa ambayo ni aina ya kadi ya karatasi ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa lile vumbi na matope kutoka kwenye yale maji pamoja na chembe-chembe ambazo ni kubwa. Zinapopita kwenye chujio hili la kwanza hili, inakwenda kukutana na filter hii. Hii filter inaitwa ni carbon filter. Kazi yake kubwa hii carbon filter ni kusafisha yale maji, kuondoa harufu yoyote iliyoko kwenye yale maji na kuyafanya yale maji kuwa salama kwa kunywa. Alafu kwa sababu unaweza kukuta sehemu nyingi za kijijini maji yanayotoka kule mengine, kwa mfano ukipita Morogoro, Ngerengere pale maji yale ni mekundu, na visima vyetu unakuta vya vijijini sio vikubwa sana, virefu. Kwa hiyo yale maji yanakuwa na ya maziwa, rangi ya maziwa.
Alafu ukienda sehemu nyingine unakuta mifugo, watu na wanachanganya, wanachukua maji hayo hayo kwenda kunywa. Na hawa wadudu wanaoleta malaria na hivi wanaoleta magonjwa ya kuharisha yanatokana na kinyesi aidha cha mwanadamu au cha mnyama. Kwa hiyo sasa inapokuja sasa unakuta kwamba hapa ndio inakuwa inaondolewa. Kwa hiyo tunavalisha hii ya mfuko, unavalisha hii, kwa hiyo inakuwa tayari. Kwa hiyo lile vumbi lote linakuwa limebakia hapa. Alafu teknolojia nzima iko kwenye filter hii. Hiki kitambaa kilichotengeneza hii filter kimepakwa teknolojia hii ya Living Guard ambayo ina mikasi mikasi midogo ambayo huwezi kuiona, na wakati ambapo maji yanaingia ndani yanalazimisha kutoka nje. Kwa hiyo wale bakteria wanakutana na ile mikasi, kwa hiyo wanakatwa katwa, kwa hiyo wanakufa, kwa hiyo hawawezi kupita kuendelea kutoka. Kwa hiyo kinachotoka kwenye filter hii ni maji safi na salama ya kunywa ambayo hayana bakteria yoyote wala aina yoyote ile yenye bakteria ambayo inasababisha magonjwa ya tumbo au ya kuharisha.
Kwa hiyo hii hapa inawekwa hapa, sio? Kwa hiyo hii chupa hii ndo hii hapa.
Ndio hiyo inawekwa juu hapo.
Mpenzi mtazamaji, kama unaweza kujionea rangi ya maji, kwa kweli huwezi kuamini kwamba baada ya hizi kupitia prosesi zote, hii ya kwanza tumeambiwa iko hapa, ya pili teknolojia yake ya pili iko hapa ambayo ndo hii hapa inachuja sasa maji mengine tena. Alafu ya tatu ndo hii Living Guard. Kabla sijaendelea, Mzee Mlai, kuna dawa yoyote humu? Mmeweka dawa?
Hakuna dawa yoyote ambayo tunatumia.
Hakuna dawa yoyote.
Hii ni inaua yenyewe tu, ni yenyewe tu.
Organic yenyewe, hamna dawa yoyote.
Hakuna dawa yoyote tunayoweka.
Mpenzi mtazamaji, kwa hiyo unakuta hii ndo inakuja kama unavyoona hapa ndani, hii ndo inachuja haya maji. Lakini najua watu wote, hata mimi mwenyewe mara ya kwanza niliuliza naweza nikanywa kweli, na najua mnajiuliza Oisa ajaribu haya maji, nitampa Mzee Mlai ajaribu, akinywa na mimi nitakunywa. Kwa hiyo tuchukue kikombe hapa, ufungue haya maji yako tayari kwa kunywa hapa. Tunataka tufungulie na aonje mbele yenu. Na hili chupa linachukua muda gani kujaa?
Hii chujio linatoa lita 6 mpaka 7 kwa saa moja.
Haya, hebu tunywe maji tuone na tuambie yana ladha gani.
Haya maji kwanza ni meupe, alafu ni matamu sana, kwa sababu ile harufu yote imeshaondolewa kwenye haya maji. Haijalishi yanatoka yana harufu gani yanapoingia, lakini yanapotoka yana harufu safi na harufu ya kuvutia, safi, tayari kwa kunywa.
Na hizi chupa, hizi mashine hizi ambazo zinabadilishwa, unatakiwa uzibadilishe kwa muda gani mtumiaji? Sasa umenunua hili chupa lote, hizi za ndani, hizi water guard, vitu gani hivi unabadilisha baada ya muda gani?
Unabadilisha baada ya mwaka mmoja na mwaka mmoja.
Baada ya mwaka mmoja. Tupe bei ya hivi ya hii chupa nzima na vitu vyake ndani. Shilingi ngapi kama hivi vyote?
Kwa sasa hivi bei zake ni shilingi 120,000 mpaka 150,000. Sasa hivi tumetoa bei ya promotion shilingi 100,000 na 120,000. Na vile vile hii promotion itaendelea kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo ukija ofisini, ofisi yetu iko Luther House floor namba 3.
Ofisi yenu iko wapi? Naomba mweke namba zenu za simu tafadhali.
0715 262684 kwa jina Mr. Mlai.
Namba nyingine?
Namba nyingine ni 0715 780 032 Mr. Deus.
Mpenzi mtazamaji, hizo ni namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana. Kuna wale mnataka kuwa wakala, kuna wale mnaotaka kununua, lakini kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji ni afya ya mtumiaji. Kwa hiyo tuangalie muda watu wanaookoa hapa katika kuleta afya hii, tuangalie afya yenyewe, tuangalie ndoa zinavyoimarika kutokana na wanawake kutokwenda kulala kisimani kutafuta maji. Basi familia ziwaze kununua hizi kuweza kusave namba, kuweza kusave muda na kuweza kuleta maendeleo katika nchi. Sasa najaribu kunywa maji haya. Nikiumwa, mpenzi mtazamaji, mnanijua mimi sina haya, nitatangaza, lakini nitajipa wiki moja baada ya kutangaza kipindi. Funga tayari, tayari. Nataka niyajaribu na niwahakikishie kama kweli Kwanza sisikii harufu yoyote. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona nimekunywa maji haya, kwa kweli sisikii harufu yoyote. Ukiangalia rangi hii na maji yaliyoko hapa sasa hivi, huwezi kujua. Mtu akikuwekea mezani huwezi kujua ya maji ni aina gani. Unaweza hata kuuliza kama amenunua maji mahali, lakini angalia rangi ya maji haya, ndo haya tunayokunywa hapa. Teknolojia imeweza kuleta mabadiliko, lakini mpenzi mtazamaji, teknolojia hii wanasema in every success there is a brain behind it. Kwa hiyo tunataka tumjue muhusika mkuu aliweza kufikisha teknolojia hii hapa Tanzania. You introduce yourself, where are you coming from and why this technology this time?
Hi, my name is Yash. I'm from India. And this technology came about because there's a textile which we invented. Our founder, Mr. Sanjeev Swami, invented a textile, and we thought the best use of it would be for a filter where we could be saving lives in Africa and other parts of the world. And it's a special filter, a special textile which we have designed and patented ourselves.
What has been the success stories from the time you invented this?
We installed as a trial project in a school in Mumbai, in India, and we saw that the children stopped buying water or falling sick or having dirty water, where they used to take the water from school back home for their family as well, not getting the water from home to the school. So the attendance rates increased, their scores increased, and everyone was much happier.
What is this company doing with some governments like government of Kenya, government of Uganda, government of Tanzania to make sure that the key areas where vulnerable people, where poverty is vivid, that the company like this one reaches these people so we save lives, people will not have diarrhea, people will not be falling sick left and right. And fetching water, especially for women in Africa, that has to be reduced from 90% to basically 0.1%. What is your company doing to make sure that you work together with the governments of Africa?
We are in the process of speaking to government authorities where they can install these in villages where, like you said, the women don't have to fetch water. They can go be healthy, possibly work. The children don't miss school, so they get smarter and they can help the country to grow. We have also donated 3,000 pieces to the Nepal earthquake victims, and that was something we wanted to do to help people rather than not an advertisement. So it is just to help the people because we felt really bad for the Nepal victims.
Are you working with some international organizations to reach areas like refugee centers?
We are in the final stages of having the product approved by the UNHCR. Also, we are in talks with a couple of other organizations as well, where we would like them to go to the villages and help the people who need this.
All the best.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Nikuage nikitokea hapa Sabasaba siku ya leo. Narudia tena, maji haya ni masafi. Mnipe muda niweze kuthibitisha afya yangu, na huwezi kusikia harufu yoyote ya maji haya. Mpenzi mtazamaji, namba za simu zinapita katika luninga. Chukua namba hii. Tunajua wengine mko mikoani, lakini watawaelekeza mkachukulie wapi hivi vitu. Lakini kwa makampuni au organization, asasi zisizo za kiserikali ambazo zinahusika na mambo ya afya, hapa ndio penyewe. Biashara ya kuwachukua watoto vituo vya watoto yatima, mnachemsha maji asubuhi mpaka jioni, mnakata miti, mnaharibu mazingira. Habari hii inakwenda kuisha. Niwaage siku ya leo, naitwa Hoistem, kipindi ni Mimi na Tanzania, niko naye Kim Magawa, nasema alamsik.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Mwanangu, natumai unatumia rangi sahihi katika nyumba yako. Usiruhusu watoto wako kuiharibu na kuua thamani yake kwa uchafu.
Baba, iko salama hii, hawawezi kuthubutu.
Weka ulimwengu wa rangi ndani ya nyumba yako kwa kutumia Vinyl Silk Emulsion kutoka Sadolin Steel. Ni aina gani ya rangi unayotumia? Natumai unatumia Sadolin.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.